Kijana wa Joshua Oron, mbunge wa gavana wa Kisumu 2027. Na mimi nataka kuongea jambo moja. Mimi nataka kuongea mada mbili. Order. Mimi nataka kuongea kwa mada mbili. Mimi mada yenye nataka kuongea kwanza na ya Winnie. Winnie Odinga. Winnie Odinga kwa sawa. Si ati ni mbaya vile. Unajua nyinyi mnaweza ona huyu msichana ako ati ajui njia, ajui mahali yenye nafaa afae akae. Huyu msichana pia anaangalia maisha yangu ya kesho itakuwa vipi? Unaona? Bado ni mtoto mdogo, anatafuta future yake ya kesho, hajaolewa bado. Anatafuta kijana. Hajaolewa bado. Umemwoa? Si waende ongee na yeye. Mimi jambo mimi nataka kuongelea Winnie Odinga, wewe ni msichana wetu na tunakuheshimu. Na bado uko na future ya kesho. Wacha kuungana na wazee. Wacha kuungana na wazee. Enda ungane na mavijana wenzako, watakupea mafikirio ya kesho. Na mbona mimi nasema hivi? Na mimi leo nataka niwaambie mavijana, mmekuwa mkiteseka sana kwa hii nchi yetu ya Kenya. Na hii nchi tunataka tubadilishe. Na hii nchi tumekuwa tukiteseka leo na kesho. Leo mimi nasema hivi, kama Mike kijana mdogo, mimi nimezaliwa pale Nyando. Mvua ni imenisumbua kidogo, lakini haina shida. Na mimi nataka kuongea, kuna mada nataka kuongelea Mr. Speaker. Nataka kuongea kwa Gachagua. Gachagua, mimi siwezi kukusupport na kuna siku nitakusupport. Heri ni uwawe. Unajua ile unaona Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga baba mwenyewe. Baba alikuwa anaua pale nini inaitwaje? Kware Pipeline. Tulikula malisasi, matia gas. Na unajua hiyo time ilipatikana nimetoka kule bara, nimetoka kule Kisumu, nimesema hebu acha nienda maandamano vilikuwa tunaendanga pale kule Nairobi. Najua ile zile corridors zenye nilikuwa napitia, lakini kumbe nilipata kumbe haiwezekani. Nilikula rubber bullet kwa mguu. Hata sasa hii mguu yangu bado hajapona. Wewe Gachagua, wewe wacha kutusumbua. Na mimi namwambia leo Gachagua, wewe mwenyewe wewe ndio ulichagua Ruto, William Samoei Ruto, mkakuwa naye kwa serikali, mbona uliondoa? Unaona? Na mimi leo nataka kukuambia. Nataka niwaambie maviongozi wale wa vijana. Na leo nataka niwaambie Babu Owino na Edwin Sifuna. Na leo mimi nawaambia leo, mkitaka kukuwa na serikali mzuri itasaidia wananchi wa Kenya, wacheni na Gachagua. Wacheni na Gachagua. Gachagua anawadanganya. Na Gachagua mwenyewe ndiye ameweka wananchi wa Kenya wanateseka. Gachagua mwenyewe ndiye anaweka wananchi wa Kenya wanateseka. Ona mavijana, ona hata kazi. Gachagua ndiye anaweka wananchi wa Kenya wanateseka. Na leo mimi nasema leo, mimi napenda Mheshimiwa Babu Owino na Edwin Sifuna. Mimi sipendi Gachagua. Kwa kweli mimi Gachagua hata nikimwona sasa naweza mpiga mawe. Unaona? Lakini mimi leo nasema Gachagua, wewe hakuna siku tutakufuata. Vile uliweka Ruto muondoe, na sisi tutapanga watu wetu kama Babu Owino, tutamuondoa Ruto. Na Babu Owino, mimi nakuomba ndugu yangu. Wewe ni Jaluo wa jamii. Wewe ni Mjaluo na tunakuheshimu ndugu yetu. Kuja nyumbani tukalishe chini na Wajaluo na Waluo tukue kitu kimoja. Tuacheni hii siasa ya kelele mara huku mara huku. Watu wa Mount Kenya wametudanganya. Kuanzia 90s watu wa Mount Kenya wamekuwa wanaongoza nchi yetu ya Kenya.
Na bado tutazidi kuongoza.
Wewe ni mjinga. Meru. Watu wa Mount Kenya wamekuwa wakitudanganya kila mara. Tunataka jamii ya Wajaluo na Waluhya tukue kitu kimoja, na tukipanga serikali yetu tunaanza kupanga saa hii. Serikali yetu tunaanza kupanga saa hii. Na mimi nimesema leo kama Mike kijana mdogo, serikali yetu tutapanga 2032. Ikifika 2027, Raila Amolo Odinga alisema tuko na mpangilio. Hatukusema tuko kwa broad base. Ruto mimi pia sikupangi, ati wewe pia usifikiri utanipanga.
Haya, Oria.